It's a very successful event. As I said in my speech, I see the development that happened from last year to this, and I wish it to always develop. And I look forward to always have participation of Egyptian companies. This year we had the participation of 26 companies in very diversified fields and products over an area of 300 meters. We were honored by giving us the best pavilion of this year's round, and we're thankful for the Tanzanian side for this honoring. This day is very special because Egypt and Tanzania in all spheres. On the leadership levels, we are always encouraged to further see and foster the cooperation in all spheres of possible cooperation. And we, as the embassy here, we're always trying to find means and ways to better improve our cooperation, because our people and our history and our continent, they deserve this. So
Leo ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya nchi ya Misri katika maonesho haya ya 48 ya kimataifa ya hapa Dar es Salaam. Hizi ni program za nchi, imekuwa inafanyika katika miaka miwili mitatu iliyopita, lakini mwaka huu imekuwa na msisimko mkubwa kwa sababu nchi saba zinakuwa zina siku zao maalum, na kumekuwa na siku ya leo, siku ya Egypt, tumeweza kusikia nini kilichopo katika nchi ya Misri na nini tunaweza kufanya katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya nchi ya Misri. Kama tulivyoona katika data ambazo tulipewa kwamba bado tunapeleka vitu vya dola milioni 1, lakini wao na sisi tunachukua milioni 60. Kwa hiyo kusema kweli bado iko nani upande wao zaidi, lakini kama Tanzania tuna vitu vingi vya kujifunza na kuwapelekea wenzetu katika nchi ya Egypt. Unajua nchi ya Misri tunazungumza masuala ya chakula, tunaweza kuwasiliana tukafanya biashara za chakula, biashara ya vitu vya umeme na biashara nyingi. Kusema kweli ni nchi iliyo position nzuri kwa Tanzania kama tutaitumia vizuri, na hata wa Egypt watu wa Misri watakuwa na nafasi nzuri ya kutumia katika nchi yetu ya Tanzania. Yes. Kabla ya kuwa na siku, kuna vitu vingi vinafanyika kabla, na kusema kweli kwamba kujua kwamba tunaweza kuwa na nchi fulani ikawa na siku yake, na kuna mambo mengi yanaendelea. Kwanza ya kibinafsi kama kampuni ya kampuni, nazungumza B2B nyingi zinafanyika, lakini wakati mwingine tunapokuwa na nchi za serikali pia tunakuwa na mawasiliano katika level ya kiserikali, lakini sasa kwa siku kama ya leo tumeingia zaidi katika B2B. Imeshafanyika mingi, na wakati mwingine tu watu tunatangaza katika siku ya mwisho kwa sababu bado inaendelea. Na kusema kweli leo amekutana, sio kwamba leo watamaliza kila kitu. Unajua unaweza kufanya kitu leo lakini ukaona matokeo yake labda hata mwezi mmoja, miezi miwili, lakini kwa sababu utaendelea kujadiliana, una kitu gani, una kitu cha katika ubora gani, kama kinakubalika katika ile nchi, tuangalie taratibu za kusafirisha au kuleta katika nchi yetu, tuangalie tuna hizi AFCA, soko huru la Afrika, kiasi gani, ni asilimia ngapi ya mali kweli inatoka katika nchi hii? Au unajua nasema kwamba hatutaki unaleta mali imetodhaliwa nchi zingine inasapotia nchi kwetu na kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo inakuwa na impact ya muda mrefu. Asante. Naitwa Profesa Ulingeta Obadia Mbamba, ni mwenyekiti wa bodi ya TanTrade. Karibuni sana. Waambieni na Watanzania waje.
Jina naitwa Hamis Dunia, ni meneja uenezi na masoko kutoka ZIPA. ZIPA ni mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar. Tumeshiriki katika maonesho ya 48 ya Dar es Salaam International Trade Fair kwa lengo la kuwatafuta wawekezaji kutoka nchi mbalimbali. Leo tumekutana hapa katika siku ya Egypt au tunasema Egypt Day ambayo imehusisha forum ambayo tunasema ni ile kongamano la biashara pamoja na mambo mengine yanayohusiana na Egypt. Kimsingi mwamko ulikuwa mzuri, taasisi tunaambiwa zinafika 36 kutoka Egypt tumeshiriki katika maonesho ya Sabasaba, na katika forum yetu ya leo kuna kampuni tofauti katika sekta mbalimbali zimeshiriki ikiwemo sekta za ujenzi, engineers, sekta nyingine zinahusiana na mambo ya blue economy. Kwa upande wa Zanzibar, sekta ambayo tunazitangaza Zanzibar, tunatangaza ni fursa zilizokuwa katika uchumi wa blue. Ndio hiyo ndio national agenda ambayo sasa hivi tunaenda nayo.
Sema national, tukisema blue economy tunasema zile fursa zilizokuwemo katika bahari na pembezoni mwa bahari. Kwa maana kwa tunaongelea mambo ya utalii, tunaongelea mambo ya uvuvi, tunaongelea issue za aquaculture kwa maana kwa ukulima wa baharini, kwa ile tunaongelea mwani na vitu vingine. Lakini vile vile Zanzibar tunaongelea kwamba issue za maritime trade and transportation, usafiri wa bahari, na tunaongelea Zanzibar tumediscover uwepo wa mafuta na gesi. Kwa hiyo tunatafuta wawekezaji ambao watakuwepo katika maeneo hayo. Ukiachia sekta hiyo, Zanzibar vile vile tunatafuta wawekezaji katika real estate, tunasema ule ujenzi wa zile nyumba za biashara na makazi. Kwa hiyo kiujumla hizo ni fursa ambazo Zanzibar tunazitangaza pamoja na nyingine, na tuko hapa kwa ajili ya
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.